Sio mbaya, 8 tu. Ndio tulitaka sisi, kwa sababu ukipiga nyingi alafu mtu akishuka mwisho hapa, labda angefika 3 hapo kidogo ningekuwa na wasiwasi. Sisi tulikuwa mbili tukapanda tukapanda tukapanda. Wao kesho wanaweza wakacheza nao wakatoa suluhu, ngoma ikazidi tena chini.
Performance ya kikosi unaitazamaje?
Kipo vizuri.
Kama vile watu wa mashabiki baadhi wanasema kwamba baadhi ya wachezaji hawakuonyesha uwezo ambao walitegemea, mwisho wa siku lawama kwa kocha.
Hamna mpira magoli, wangefunga wasingeongea hayo waliongea leo. Kwa sababu tulipata advantage moja pale, Chico Ushindi alikuwa anaondoka. Wacha ile, kuna nyingine pia tulipewa advantage moja akaondoka, si Mayele yule, refa akapiga filimbi. Ilikuwa tunaua goli lile. Kwa hiyo sisi refa leo alikuwa anacheza kwamba nikiwapa penalti Yanga nitasema kwenye vyombo vya habari, ndio maana akacheza hivyo. Ndio maana akawa amekuja kidesign hivyo, lakini huu mpira ulikuwa wetu sisi na tulikuwa tunashinda.
Sasa ukiangalia kikosi jinsi kinacheza mechi ijayo ya kumalizia raundi ya kwanza na Mtibwa ugenini, unadhani kwa jinsi ambavyo mechi mbili za mwisho Yanga ambazo amecheza unaweza kupata alama tatu na kurejea katika ile hali ya morali ya kikosi?
Vizuri tu, kama leo watu wamepata pointi moja, watu vichwa vinawauma. Kija Mtibwa anapigwa mapema tu. Tunashinda, wala usio na wasiwasi. Sisi tunashinda na tunachukua ile kombe mapema tu.
Kipi ambacho, kwa sababu Yanga ni kama anajamilisha wao ndo mabingwa, na ukitazama raundi ya kwanza ndo kwanza inakwenda kuisha, kuna mechi 15. Hivi ikitokea kama Yanga asipokuwa bingwa msimu huu, unadhani mashabiki mtoka katika hali gani?
Hakuna. Kwanza tushazoea kama hakuna washabiki wavumilivu kama sisi.
Tushazoea kwamba sisi tunaongoza na kusema ni mabingwa, afu mwisho wa siku
Hao ambao wanachukua ubingwa hawajafika mara 27 kama sisi. Haya, sisi tumepumzika miaka 4, wako sasa hivi wamefika mara 27 kama tulivyochukua sisi. Ili kombe kwetu sio story. Ila story tu sasa hivi tumerudi na Haji Manara tunampa ubingwa. Ubingwa ni kama pongezi kwa Haji Manara.
Mzee Wamikito Nunu.